Hapana. Kwa engo ya kiufundi hapana. Hapana, hapana.
Yanga
Hawakustahili kumfukuza Romain Folz. Kama unaitathmini Young Africans kiufundi, bado walihitaji kumpa muda zaidi. Lakini inawezekana Young Africans wamemfukuza kwa sababu za kishabiki.
Inawezekana.
Young Africans wamemfukuza Romain Folz kwa sababu za kishabiki. Pressure ya mashabiki ilikuwa ni kubwa sana. Umeona? Mapokeo ya Romain Folz kwenye kikosi Young Africans yameonekana sio mazuri. Mashabiki hawajapokea vizuri. Tofauti na inavyokuwa kwa makocha wengine. Inaonekana mashabiki wengi hawajakubaliana na uteuzi wa Romain Folz. Lakini kwenye engo ya kiufundi mimi sioni kama walistahili kumfukuza. Kwa nini? Kwa sababu mimi nikitathmini Young Africans kuna eneo wanataka kushindana na nyakati. Bila vizuri, eh? Yaani nyakati zinawataka Young Africans wafanye hivi, wao wanataka kufanya hivi. Hapo ndipo ambapo wanapopishana Young Africans na masuala ya kiufundi. Mimi nikifanyia tathmini Young Africans, nikiangalia kuna vitu vingi vimebadilika kwa haraka ambavyo kiuhalisia vinahitaji muda ili kuja kurecover na Young Africans kurudi kwenye ubora wake na kuendelea kuutawala mpira wa Tanzania. Ipo hivi, Young Africans kwenye misimu minne wameutawala mpira wa Tanzania. It's not easy. Yaani unaweza ukachukulia poa, lakini huo ndio uhalisia ya kwamba Young Africans kwenye misimu minne mfululizo wanautawala mpira wa Tanzania. Na sio tu kuutawala mpira wa Tanzania, Young Africans wamekuwa wakifanya vizuri mpaka kimataifa. Na kwenye miaka hii yote minne walifanikiwa kufika mpaka fainali ya CAF Confederation Cup. Sio rahisi, haiwezi kuwa rahisi. Sasa tujiulize, kwa aina ya mpira wa Tanzania, namna ambavyo umekuwa ukiendeshwa, unaendesha kwa njia sahihi kiasi ambacho Young Africans wanapaswa kuutawala mpira wa Tanzania kwa miaka 10? Hilo ni swali moja la msingi ambalo watu wanapaswa kufanya nini? Kujiuliza. Yaani unaendesha kweli kwenye misingi ya kiufundi? Ndivyo ambavyo inavyotakiwa kuwa Young Africans kuhakikisha wanautawala huu mpira wa Tanzania kwa miaka 10. Ile ndoto ambayo walikuwa na ya kuchukua ubingwa wa CAF Champions League, CAF Confederation Cup, kwa misingi na aina ya mpira wanavyouendesha kwenye taasisi yao, ndivyo ambavyo inavyopaswa kuwa. Na je, hizo ndoto unaweza wakazitimiza? Ukiniuliza mimi nitakwambia hapana. Bado kuna baadhi ya vitu vya kiufundi sisi kwenye mpira wetu wa Tanzania hatuvifuati kwa usahihi, ikiwemo Young Africans wameenda kumchukua mkurugenzi wa ufundi anaitwa Paul Matthew kutoka SuperSport United ya Afrika Kusini. Yupo pale. Sasa Paul Matthew kama mkurugenzi wa ufundi ndo alitakiwa kusimama na kuchora mchoro mzima wa klabu ya Young Africans kiufundi unapaswa kwendaje.
Sahihi.
Hayo majukumu Young Africans wamemkabidhi ni uongo, hakuna. Walichokifanya Young Africans, wamemchukua Paul Matthew na kumpeleka kwenye timu za vijana.
Sahihi.
Sijui unaelewa vizuri?
Kuelewa vizuri.
Kitendo cha kumpeleka Paul Matthew kwenye timu za vijana ina maana haya majukumu mengine ya kiufundi unafanya uongozi. Tujiulize mimi na wewe. Yes, Engineer Hersi na jopo lake zima wamefaulu kwa miaka hii minne. Wamefanikiwa ni kwa sababu ni wajuzi sana wa masuala ya kiufundi au wanabahatisha kama ilivyokuwa kwa viongozi wengine wa timu zingine, kwa mfano labda Simba mpaka Azam FC? Jibu linakuja ni kwamba katika miaka yote hii minne ambayo Young Africans wanapata mafanikio, sijui Simba Sports Club na timu zingine, viongozi wetu wamekuwa wakibahatisha. Na ndio maana unaona kuna baadhi ya maeneo unakuta yana mapungufu kiufundi, wanashindwa kufanya nini? Kuyaziba kirahisi. Leo Young Africans inafanya vibaya. Nataka mimi na wewe tuende kwenye hii historia ya Yanga, kwa nini wamefika hapa kwa Romain Folz, ili kama unaujua mpira au kama hujui mpira, mimi nikufundishe ujue wewe mpira. Kwenye hii historia ya miaka minne ya mafanikio ya Young Africans, walikuwa na wachezaji wa tano ambao ni roho ya timu. Wa kwanza alikuwa Stephane Aziz Ki as a starman. Huyu alikuja kumreplace Feisal Salum Feitoto Abdallah, na hakika alienda akaliziba lile pengo ipasavyo pap, na akaishika Young Africans akawa starman.
Wa pili alikuja kuwa Maxi Mpia Nzengeli. Sio umeelewa vizuri?
Nakuelewa?
Young Africans wakahangaika sokoni, wakaenda wakampata Pacome Zouzoua. Wakajipambanua Young Africans, wakapambana hapa ndani hapo, wakamkamata Clement Mzize. Young Africans wakapambana wakapambana, wakamchukua Khalid Aucho. Unaona wachezaji watano? Hawa ndio walikuwa uti wa mgongo wa Young Africans. Kipindi hicho kwenye eneo la ushambuliaji kaondoka Fiston Kalala Mayele. Wakati hao wachezaji watano wanabaki kama ngao ya Young Africans na uti wa mgongo wa Young Africans. Baada ya kuondoka Fiston Kalala Mayele, Young Africans mpaka leo wana struggle kupata mshambuliaji aina ya Fiston Kalala Mayele, hawajampata. Uongo kweli?
Sahihi.
Kaondoka Fiston Kalala Mayele, wameenda sijui Hafiz Konkoni, Joseph Guede, Prince Dube, huyu Andy Boyeli hivi sasa. Still Young Africans wana struggle kwenye eneo la ushambuliaji. Bado hawajafikia daraja la kumpata Fiston Kalala Mayele. Hilo ni eneo la kwanza ambalo linawatafuna Young Africans. Ila ukiwaambia mashabiki ambao hawajui mpira hawawezi kuelewa. Tangia ameondoka Fiston Mayele kule ardhi hii ya Tanzania, ameenda Pyramids. Amekuwa mtawala wa mpira wa Afrika kwenye eneo la ushambuliaji.
Falme.
Jana yenyewe jana wamecheza mechi ya CAF Super Cup dhidi ya Berkane kati ya chuma.
Kaweka kanga.
Jana Pyramid wanachukua ubingwa wa CAF Super Cup.
Kabwe sahihi.
Twende taratibu mdogo. Twende taratibu. Hii ni exclusive interview.
Sahihi.
Utachagua mwenyewe kipi ukate, kipi uache mdogo wangu. Sijui umeelewa vizuri, nataka nikupeleke Yanga tatizo lao lipo wapi.
Sahihi.
Sijui umeelewa vizuri eh? Fiston Kalala Mayele kaondoka, Young Africans wame struggle, Prince Dube amekuja anahangaika. Hata kufikia tu ule nusu ubora wa Fiston Kalala Mayele imekuwa ni ngumu.
Sahihi.
Kaja Hafiz Konkoni, Joseph Guede na wote wamefeli. Hilo ni tatizo la kwanza. Tujiulize mimi na wewe sasa Singano. Mpaka hivi sasa kwenye eneo la ushambuliaji pengo la Fiston Kalala Mayele limezibwa?
Jibu ni hakuna.
Tatizo la kwanza hilo. Tatizo la pili limeanza kujitokeza kuanzia msimu jana baada ya kuondoka Stephane Aziz Ki kwenye kikosi Young Africans. Kitendo cha kuondoka Stephane Aziz Ki kwenye kikosi Young Africans, ambaye alikuwa anawapa kuanzia 15 plus goals, yani kuanzia goals 15 kwenda mbele, bado Young Africans wameshindwa kucreate ama kumpata kiungo fundi ambaye ana uwezo wa kufunga na kuassist kama Stephane Aziz Ki. Walifanikiwa walipoondoka Feisal Salum Feitoto Abdallah, ila baada ya kuondoka Stephane Aziz Ki, Young Africans inaonekana bado hawajapata hiyo replacement, ndio wako wanatafuta kuweza kufanya nini, kumpata huyo replacement sahihi. Kwa hiyo wanahitaji nini? Wanahitaji muda. Sikaondoka msimu uliopita tu hapa. Kwa hiyo wanahitaji nini? Wanahitaji muda. Hilo ni tatizo lingine. Na kuainisha hayo matatizo, eneo la ushambuliaji kuja kwenye eneo la attacking midfielder. Aziz Ki na aina ya viungo waliokuja mpaka hivi sasa inaonekana bado hawajafiti. Wanahitaji muda Young Africans kuweza kuliziba hilo gap.
Sahihi.
Si ndio?
Sahihi.
Kaondoka Khalid Aucho kwenye kikosi Young Africans. Kaondoka Khalid Aucho kwenye kikosi Young Africans, replacement yake ni Musa Balakonte. Je, Musa Balakonte amefikia matarajio ya viongozi wa Young Africans na mashabiki wa Young Africans kuziba gap la Khalid Aucho?
Jibu ni hakuna.
Kama jibu ni hakuna, Mwalimu Romain Folz ikabidi aumize kichwa kwenda kutafuta kiungo ambaye anaweza akakaa pale. Akaenda kumchukua nani?
Kaenda kumchukua Aziz Andabwile
Azizi Andabwile ambaye alikuwa anatakiwa aachwe na Young Africans, aachwe na yani ilionekana kabisa kwamba hana timu, alikuwa anatakiwa aachwe, lakini Azizi Andabwile ndo akaja kuwa replacement ya nani?
na Young Africans.
Ya Khalid Aucho kwenye kikosi cha Young Africans. Ina maana hili ni tatizo, sio tatizo?
Tatizo.
Je, Azizi Andabwile amefikia uwezo tuseme hata nusu tu ya kile ambacho alichokuwa anakifanya Khalid Aucho? Tujiulize mimi na wewe, amefikia?
Jibu ni hakuna.
Jibu ni hakuna. Hilo ni tatizo.
Eneo la ushambuliaji, attacking midfielder, kwenye eneo la kiungo cha ukabaji, kwa maana ya holding midfielder. Hapa ndo kwenye uti wa mgongo hapa. Nielewe vizuri, hapa ndo kwenye uti wa mgongo hapa. Young Africans bado hawajapata watu sahihi kwenye eneo hili. Lakini kama haitoshi, Young Africans hivi sasa ipo mikononi mwa Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua ni mchezaji mzuri sana, one of the best player ambaye pengine tumewahi kuwa naye katika nchi yetu ya Tanzania, ukimtoa Chama. Hivi sasa yeye ndo anaimbwa. Tuongee ukweli, Pacome Zouzoua ana hiyo consistency, yani ana huo mwendelezo wa kuibeba Yanga mabegani mwake?
Jibu ni hakuna.
Jibu ni hakuna. Sio vizuri.
Sahihi.
Kuna muda Aziz Ki alikuwa anaibeba Yanga mabegani mwake karibia mechi 4, 5 mpaka 6. Uongo kweli?
Sahihi.
Pacome Zouzoua ana uwezo wa kufanya hivyo kama starman wa timu? Jibu ni hakuna. Pacome Zouzoua ndio kaja kumreplace Chama. Ule ustar sasa wa kinchi yani. Kaja kumreplace nani? Chama. Chama kuna muda Simba ilikuwa ipo hoi karibia hata mechi 5 mpaka 6. Chama akatokea huko alipotoka akaibeba timu.
Kabeba timu.
Ila Pacome Zouzoua kuna mechi ambazo huwa ana moments nzuri zaidi. Na hususan zile mechi kubwa kubwa, kuna muda Pacome anaichukua ile mechi inakuwa mabegani mwake. Lakini mechi nyingi ambazo anacheza Pacome Zouzoua, mimi na wewe ni mashahidi, kuna muda anacheza kawaida, yeye ndo anaikaba timu, bado hajafikia ile hadhi aliyokuwa nayo Stefan Aziz Ki kuibeba.
Nomo.
Kwa hiyo kwa maana ya majukumu ya kuwa starman wa timu, Pacome Zouzoua inaonekana yanamuelemea.
Starman inamuelemea.
Yaani ile kuwa starman wa timu yani sasa, na ule ustarman wa kinchi kama aliokuwa nao labda Aziz Ki alivyokuwa anaimbwa, alivyokuwa nao Aziz Ki, lakini vile vile sio tu Aziz Ki aliyokuwa nao labda mtu kama Chama, umeelewa vizuri eh? Inaonekana unamuelemea Pacome Zouzoua bado. Jana kuna muda Young Africans walikuwa wanamuhitaji yani Pacome yani. Nakumbuka mechi ya Club Africain walikuwa wanamuhitaji Aziz Ki alafu akaonyesha kweli. Kuna mechi nyingi tu ambazo tukiweza kuzirudia hapa tutaona Aziz Ki alivyokuwa anawabeba Young Africans.
Kabwe, nimekuelewa umezungumza kitu kizuri sana. Tuangalie takwimu za Romain Folz Young Africans. Namna ambavyo mechi alizocheza, ushindani, performance ya wachezaji. Kuna vitu viwili. Mashabiki walikuwa wanalaumu kwamba Yanga inashinda lakini performance hairidhishi. Wengi wanasema ukiwa maneno yanaanza kuwa mengi hatimaye anguko linaanza kukaribia, ndio hatimaye tumeliona. Ile performance ya Young Africans mbovu ndio hatimaye kimezalisha chote hiki kwenye performance ya Silver Strikers kwenye mchezo wa jana. Performance ya Young Africans ilionekana kuanguka na hatimaye imeonyesha sasa zaidi.
Performance ya Young Africans haiwezi kuwa wanavyotaka wao kama wasingempa muda wa kutosha Romain Folz. Sio vizuri?
Sahihi.
Kutokana na matatizo ambayo mimi nimeainisha hapa. Yaani Romain Folz peke yake sio tatizo. Ilibidi apate muda wa kukaa chini na kuweza kuunganisha sasa hivyo vipaji, kuweza kupata ubora wa hao wachezaji wapya ambao Young Africans wamewasajili, ambao wengine wanaonekana ni average, wachezaji wa kawaida. Kwa mfano mtu kama Dumbia ndo amekuja kumreplace Aziz Ki, inaonekana ni wa kawaida. Yaani hajaziba hilo gap. Mwalimu anahangaika sasa kupata huo ubora. Azizi Andambwile ndo kaja kumreplace nani? Khalid Aucho. Lakini kama haitoshi, Max Nzengeli anajitafuta, anarudisha ile fomu yake ili kuwa bora. Lakini bado. Sasa mwalimu kwenye uwanja wa mazoezi ndo anajaribu kuhangaika kutafuta hiyo fomu ya hao wachezaji. Lakini mwalimu pia huku ana inject mbinu zake kusoma tabia za wachezaji. Haiwezi kuwa usiku mmoja. Tuangalie Young Africans wameanza utangia mechi ya Rayon Sports.
Performance ilianza kuimbwa mbovu.
Sio vizuri eh? Ambayo ndio ilikuwa mechi ya kwanza kabisa. Mechi ya Rayon Sports. Young Africans walipoteza hawakupoteza?
Walishinda
Twende taratibu. Twende taratibu kaka. Twende.
taratibu.
Wakaja wakacheza mechi zingine hapa katikati mpaka mechi ya dabi ya Simba na Yanga. Walishinda hawakushinda?
Walishinda
Young Africans wameanza ligi msimu huu. Wamesare mechi moja, wameshinda mechi moja. Si ndio? Mechi ya tatu ya kimashindano ni hii.
dhidi ya Silver Strikers.
Yaani mpaka hivi sasa kwa maana ya watu ambao wanaanza kumhukumu mwalimu kutokana na kwamba alishinda akasare na kufungwa.
Ni hii. Lakini ukitoa mechi zote mbili za Wiliete Sports zile za hatua ya awali zote alishinda. Si ndio? Performance unaipima vipi? Kwanza unaangalia matokeo na timu inachezaje. Timu inachezaje? Ukianza kumhukumu mwalimu wakati kuna baadhi ya vitu vya kiufundi mpaka kwa wachezaji wako wenyewe bado havijakaa sawa, mimi sikuelewi. Yaani unampimaje mwalimu Romain Folz timu haichezi vizuri wakati kuna baadhi ya wachezaji unaona kabisa ni average, wachezaji wa kawaida. Yaani watu wanataka waione Young Africans ile iliyopita, wakati kuna baadhi ya wachezaji ambao wameingia hapa katikati ni average wa kawaida, bado wameshindwa kureplace zile nafasi za wale watu ambao walikuwa ni top player kwenye kikosi cha Young Africans kwa kiasi kikubwa. Unaitakaje hiyo Young Africans? So mwalimu inabidi akae chini sasa ndo atafute huo ufumbuzi aweze sasa kuipata Young Africans kuwa bora, kwa sababu Young Africans ilipo hivi sasa haipandi,
Bali
inashuka. Kwa sababu ya baadhi ya wachezaji kuondoka na baadhi ya wachezaji kushuka viwango. Young Africans inafanya nini? Inaporomoka. Mudathir Yahya ambaye alikuwa kwenye misimu kadhaa nyuma sio huyu ambaye tumemuona hivi sasa. Max Nzengeli pia fomu yake imefanya nini? Imeanza kudrop. Sijui unaelewa vizuri.
kuelewa.
Sasa Young Africans kama Max Nzengeli fomu yake ikiwa mbovu, Pacome Zouzoua akiwa hayupo katika kiwango kizuri, Young Africans ni mbovu. Huo ndio uhalisia.
Sahihi.
Pacome Zouzoua akiwa hayupo kwenye kiwango, Max Nzengeli fomu yake ikiwa imeshuka, Young Africans haina chochote kingine ambacho wanaweza wakajivunia, kwa sababu hao ndio wachezaji ambao wana X factor. Sasa ili mwalimu aweze kupata hicho anachokitaka, aitengeneze Young Africans kuwa kama timu, inabidi apate muda. Haya, huo muda ambao amempa Romain Folz unatosha kuifanya Young Africans kuwa bora kitimu.
Tumezungumza kwa upana sana kuhusiana na Romain Folz kiufundi. Mchambuzi Hamis Kabwe amezungumza na hatimaye kwa namna ambavyo Young Africans amepoteza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Silver Strikers. Wachezaji wazuri ambao wameonyesha performance nzuri sana kwenye mchezo huo.
Na kingine cha mwisho, kama Young Africans wataendelea kuutawala mpira wa Tanzania, Simba na Azam FC watakuwa wanatukosea pakubwa wadau wa soka.
Sahihi.
Sio vizuri? Kama Young Africans itaendelea kuutawala mpira wa Tanzania kwa namna ambavyo wamekuwa wakibahatisha bahatisha kufanya maamuzi kwenye issue za kiufundi, Simba na Yanga watakuwa wanatukosea, Simba na Nandi na Azam watakuwa wanatukosea sana wadau wa mpira wa soka, wadau wa mpira wa miguu. Kwa nini? Kwa sababu Young Africans hivi sasa hakuna utulivu. Hakuna utulivu. Hakuna utulivu kwa maana ya kwamba kaka, kuanzia msimu uliopita mpaka msimu huu Young Africans inaenda kufundishwa na makocha watano. How come hii timu inaweza ikawa ina utawala mpira wa Tanzania? Yaani makocha watano wanabadilisha makocha tofauti tofauti. Yaani inakueje? Na ndio hapo mimi naanza kuamini kwamba ligi yetu sisi ni dhaifu sana. Young Africans wakiwa wanacheza kwenye ligi yetu inaonekana ni timu nzuri. Ila ikitoka ikienda kucheza kimataifa ndio kama vile Silver Strikers wanafanya nini?
Na hapo ndo tofauti wa Simba na Yanga unaonekana.
Wanawadhalilisha kabisa. Mimi nakwambia ukweli. Utofauti wa ligi yetu na kwenye kungamua mapungufu ya hizi timu kubwa na mashindano ya kimataifa ndio utauona hapa. Young Africans huyu huyu ambaye anautawala mpira wetu, kuna muda anaonekana ashikiki kwenye ligi yetu, lakini kuna madudu kibao ambayo yanafanyika kwenye klabu.
Na hapo natumai ni nini ambacho anamzidi Simba kimataifa? Simba anakutana na mechi ngumu za ligi kuu soka Tanzania bara, ama Simba anawini wapi ambapo Yanga anafeli?
Mimi naamini nje ya mpira wa miguu inawezekana mpira wetu ukawa una vitu vingine kabisa tofauti ambavyo vinafanya hivi vilabu vikubwa vinachukua ubingwa tofauti na mpira wa miguu.
Sahihi.
Sio umeelewa vizuri? Yaani mimi naamini hivyo. Kwa sababu kwenye engo ya kimpira wa miguu Young Africans mpaka hivi sasa wameshafeli kiufundi. Makocha watano kuanzia msimu uliopita mpaka hiki kitheluthi. Hii inakuonyesha jinsi gani ambavyo kwenye ligi za kiushindani huwezi kuiona Young Africans ikiweza kushine na kuweza kuzidi timu zingine. Kuna eneo tu lazima walipaswa kuonyesha kwamba kuna eneo mna mapungufu. Ndio jinsi ambavyo walivyofanya Silver Strikers. Na hata msimu uliopita walishia kwenye hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Walionyesha kwamba kuna sehemu kiufundi hampo sawa.
Ampo vizuri.
Lakini ligi yetu haikupi hiyo room ya kuadhibu hao wakubwa. Na ndio maana unaona sometimes Young Africans anaweza akashinda, hata ukisema bwana Young Africans mbona iko vizuri, watu wanaanza kulaumu, wanakutukana, wanasema wewe, lakini uhalisia ni kwamba ligi yetu inawezekana Simba Sio tu Simba. Inawezekana Young Africans, kwa sababu Young Africans kwa utawala mpira wa Tanzania kwa miaka hii. Inawezekana Young Africans nje ya vitu vya kiufundi, si mbona vizuri, akawa anachukua ubingwa tofauti na kile ambacho watu wanakifikiria. Yaani nje ya masuala ya kiufundi, nje ya Young Africans kuwa bora, nje ya Young Africans kuwa nini, inawezekana ubingwa wa Tanzania ukawa rahisi Young Africans kuuchukua na haya makombe mengine ya ndani kuliko chochote kile.
Na hapa ndo tunaweza kuwaelewa Simba kwamba wana target kimataifa.
Simba wana target kimataifa na wamekuwa wakifanya vizuri. Inawezekana ni kwa sababu mazingira ya ligi yetu mpaka kuna nguvu fulani utumie kubwa nje ya uwanja kuliko kimataifa ambapo kuna muda mnachezeshwa fair, yani wewe uwezo wako ndio uamue. Si umeelewa vizuri? Yani ndani kuna uwezekano mkubwa kukawa hakuna fair, asilimia kubwa ubingwa wetu na baadhi ya makombe yanaamuliwa zaidi aidha na makosa ya waamuzi. Kama sio makosa ya waamuzi, basi inawezekana, kwa sababu sijathibitisha, masuala ya rushwa, si umeelewa vizuri? Ama kuna njia zingine zingine ambazo wanazotumia kuweza kupata ubingwa tofauti na kimataifa, ambapo sasa utaambiwa bwana, tuonyeshe ndani ya uwanja nini ambacho ulichokuwa nacho. Sasa hapo sasa kama ukiwa mjanja mjanja unaungaunga, ndio Silver Strikers wanakuonyesha mapungufu yao.
Tuweke nukta, tumezungumza mengi sana ya kimichezo kuhusiana na kocha Romain Folz. Hakika tutakuja kuzungumza mengi sana ya kimichezo. Mchambuzi Hamis Kabwe, mnyama leo zidi ya Nsingizini, dakika moja tu ya kiufundi.
Simba Sports Club endapo kama leo atafungwa na Nsingizini Hotspurs, atakuwa amewakosea sana Watanzania. Sana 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 sana. Young Africans ameenda kukutana na Silver Strikers, wa Malawi wanajua mpira. Ila wa Eswatini kaka ni timu ya kawaida mno. Si umeelewa vizuri? Ndio sasa hivi wanajipapatua na wenyewe kuonyesha kwamba kuna kitu wanakifanya. Lakini Simba wapo mbali sana sana dhidi ya Nsingizini Hotspurs. Nategemea nione vitu vingi vipya vya kiufundi kutoka kwa mwalimu Dimitar Pantev, hasa kwenye eneo la kuiunganisha timu. Nategemea nione Simba ikimtawala zaidi mpinzani hata kama ni ugenini. Lakini hata kama haikumtawala kiuchezaji, lakini kuweza kupata matokeo mazuri ambayo atafanya mechi ya hapa nyumbani kuwa rahisi. Nategemea hicho. Sitegemei kuona Simba Sports Club akifungwa na timu kutoka Eswatini au akipoteza mchezo au tuseme akitolewa na timu kutoka wapi? Kutoka Eswatini. Kwa namna ambavyo Simba wamekuwa bora hivi sasa, haswa kwenye eneo la usajili. Ujue hivi sasa Simba ndio wana safu ya ushambuliaji hatari zaidi Tanzania kuliko safu nyingine ya ushambuliaji. Wakina Jonathan Sowah, wakina Steve Desse Mukwala, wakina Suleiman Mwalimu. Njoo kwenye eneo la kiungo, wamesheheni wachezaji wengi sana ambao wana vipaji vikubwa sana. Wakina Yusuf Kagoma, wakina Morris Abraham, Simula vizuri, Wakina Neo Maema na wachezaji wengi ambao kiuhalisia ukiwaweka kwenye daraja na timu kama vile Nsingizini Hotspurs ya kina Sizwe Nxumalo, bado huoni kama wakina Sizwe Nxumalo wanaweza kamatch na ubora wa Simba Sports Club.
Mnyama na kila sababu ya kushinda leo.
Mnyama ana kila sababu ya kuweza kuibuka na ushindi mbele ya Nsingizini Hotspurs. Hayo mengine kama yakitokea ni mambo ya kimpira, na kama Simba wakikosea tutawaambia bwana, mmekosea hapa na mapungufu yenu yalikuwa hapa na hapa na hapa, na hii haikustahili.
Kuweke nukta tu kwa leo Kabwe, tumezungumza mengi. Shukrani sana ndugu yangu.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Yes, ni muda wa kuendelea kuzizungumza taarifa mbalimbali za kimichezo. Kubwa zaidi, Romain Folz kwa heri ya kuonana. Romain Folz watamkumbuka kwa mengi Young Africans. Hakika ameweka pengo kubwa sana kuondoka kwake mara baada ya Young Africans kupokea kichapo cha bao 1-0 dhidi ya Silver Strikers ya kule nchini Malawi. Amepeleka vilio uchizi vunga. Hakika amefanya uvunga mwingi kabisa. Nipo na mchambuzi Hamisi Kabwe. Yanga walistahili kumfukuza Romain Folz, kiufundi imekaje? Hili ni anguko la Young Africans. Mimi naitwa Ernest Singano, upo vizuri?
Nipo vizuri. Ernest Singano, midfield kisheti, mido ya mpira. Mwanangu.
Football mimi siwezi kaka. Nipe
Hapana. Kwenye eneo la utangazaji huku. Uko vizuri ndugu wangu. Fanya kazi nzuri sana.
Bana, shukrani sana ndugu yangu Hamisi Kabwe. Young Africans na Romain Folz ndoa imevunjika. Kwa heri ya kuonana.
Kubwa zaidi watu wanahoji shida ya Young Africans ni nini? Ni wachezaji ama ni Romain Folz? Kiufundi imekaje? Yanga walipaswa kumfukuza kweli Romain Folz? Hanguko lilianza dhidi ya Pamba Jiji, dhidi ya Mbeya City na dhidi ya Silver Strikers. Yanga wamemtimua kocha. Tuambie kiufundi, ni kweli Yanga walipaswa kumpa mkono wa kwaheri?
Hapana. Kwa engo ya kiufundi hapana. Hapana, hapana.
Yanga?
Hawakustahili kumfukuza Romain Folz. Kama unaitathmini Young Africans kiufundi, bado walihitaji kumpa muda zaidi. Lakini inawezekana Young Africans wamemfukuza kwa sababu za kishabiki.
Inawezekana?
Young Africans wamemfukuza Romain Folz kwa sababu za kishabiki. Pressure ya mashabiki ilikuwa ni kubwa sana. Umeona mapokeo ya Romain Folz kwenye kikosi Young Africans yameonekana sio mazuri. Mashabiki hawajapokea vizuri, tofauti na inavyokuwa kwa makocha wengine. Inaonekana mashabiki wengi hawajakubaliana na uteuzi wa Romain Folz. Lakini kwenye engo ya kiufundi mimi sioni kama walistahili kumfukuza. Kwa nini? Kwa sababu mimi nikitathmini Young Africans, kuna eneo wanataka kushindana na nyakati. Bila vizuri, eh? Yaani nyakati zinawataka Young Africans wafanye hivi, wao wanataka kufanya hivi. Hapo ndipo ambapo wanapopishana Young Africans na masuala ya kiufundi. Mimi nikifanyia tathmini Young Africans, nikiangalia kuna vitu vingi vimebadilika kwa haraka ambavyo kiuhalisia vinahitaji muda ili kuja kurecover na Young Africans kurudi kwenye ubora wake na kuendelea kuutawala mpira wa Tanzania. Ipo hivi, Young Africans kwenye misimu minne wameutawala mpira wa Tanzania. It's not easy. Yaani unaweza ukachukulia poa, lakini huo ndio uhalisia ya kwamba Young Africans kwenye misimu minne mfululizo wanautawala mpira wa Tanzania. Na sio tu kuutawala mpira wa Tanzania, Young Africans wamekuwa wakifanya vizuri mpaka kimataifa. Na kwenye miaka hii yote minne walifanikiwa kufika mpaka fainali ya CAF Confederation Cup. Sio rahisi, haiwezi kuwa rahisi. Sasa tujiulize, kwa aina ya mpira wa Tanzania, namna ambavyo umekuwa ukiendeshwa, unaendesha kwa njia sahihi kiasi ambacho Young Africans wanapaswa kuutawala mpira wa Tanzania kwa miaka 10? Hilo ni swali moja la msingi ambalo watu wanapaswa kufanya nini? Kujiuliza. Yaani unaendesha kweli kwenye misingi ya kiufundi? Ndivyo ambavyo inavyotakiwa kuwa Young Africans kuhakikisha wanautawala huu mpira wa Tanzania kwa miaka 10. Ile ndoto ambayo walikuwa wanaiota ya kuchukua ubingwa wa CAF Champions League, CAF Confederation Cup, kwa misingi na aina ya mpira wanavyouendesha kwenye taasisi yao, ndivyo ambavyo inavyopaswa kuwa. Na je, hizo ndoto unaweza wakazitimiza? Ukiniuliza mimi nitakwambia hapana. Bado kuna baadhi ya vitu vya kiufundi sisi kwenye mpira wetu wa Tanzania hatuvifuati kwa usahihi, ikiwemo Young Africans wameenda kumchukua mkurugenzi wa ufundi anaitwa Paul Matthew kutoka SuperSport United ya Afrika Kusini. Yupo pale. Sasa Paul Matthew kama mkurugenzi wa ufundi ndo alitakiwa kusimama na kuchora mchoro mzima wa klabu ya Young Africans kiufundi unapaswa kwendaje. Hayo majukumu Young Africans wamemkabidhi ni uongo, hakuna. Walichokifanya Young Africans, wamemchukua Paul Matthew na kumpeleka kwenye timu za vijana. Sijui unaelewa vizuri?
Kuelewa vizuri?
Kitendo cha kumpeleka Paul Matthew kwenye timu za vijana ina maana haya majukumu mengine ya kiufundi unafanya uongozi. Tujiulize mimi na wewe. Yes, Engineer Hersi na jopo lake zima wamefaulu kwa miaka hii minne. Wamefanikiwa ni kwa sababu ni wajuzi sana wa masuala ya kiufundi, au wanabahatisha kama ilivyokuwa kwa viongozi wengine wa timu zingine, kwa mfano labda Simba mpaka Azam FC? Jibu linakuja ni kwamba katika miaka yote hii minne ambayo Young Africans wanapata mafanikio, sijui Simba Sports Club na timu zingine, viongozi wetu wamekuwa wakibahatisha. Na ndio maana unaona kuna baadhi ya maeneo unakuta yana mapungufu kiufundi, wanashindwa kufanya nini? Kuyaziba kirahisi. Leo Young Africans inafanya vibaya. Nataka mimi na wewe tuende kwenye hii historia ya Yanga, kwa nini wamefika hapa kwa Romain Folz, ili kama unaujua mpira au kama hujui mpira, mimi nikufundishe ujue wewe mpira. Kwenye hii historia ya miaka minne ya mafanikio ya Young Africans, Walikuwa na wachezaji wa tano ambao ni roho ya timu. Wa kwanza alikuwa Stephane Aziz Ki as a starman. Huyu alikuja kumreplace Feisal Salum Feitoto Abdallah, na hakika alienda akaliziba lile pengo ipasavyo pap, na akaishika Young Africans akawa starman. Wa pili alikuja kuwa Maxi Mpia Nzengeli. Sio umeelewa vizuri?
Nakuelewa?
Young Africans wakahangaika sokoni, wakaenda wakampata Pacome Zouzoua. Wakajipambanua Young Africans, wakapambana hapa ndani hapo, wakamkamata Clement Mzize. Young Africans wakapambana wakapambana wakamchukua Khalid Aucho. Unaona wachezaji watano? Hawa ndio walikuwa uti wa mgongo wa Young Africans. Kipindi hicho kwenye eneo la ushambuliaji kaondoka Fiston Kalala Mayele. Wakati hao wachezaji watano wanabaki kama ngao ya Young Africans na uti wa mgongo wa Young Africans. Baada ya kuondoka Fiston Kalala Mayele, Young Africans mpaka leo wana struggle kupata mshambuliaji aina ya Fiston Kalala Mayele, hawajampata. Uongo kweli? Kaondoka Fiston Kalala Mayele, wameenda sijui Hafiz Konkoni, Joseph Guede, Prince Dube, huyu Andy Boyeli hivi sasa. Still Young Africans wana struggle kwenye eneo la ushambuliaji. Bado hawajafikia daraja la kumpata Fiston Kalala Mayele. Hilo ni eneo la kwanza ambalo linawatafuna Young Africans. Ila ukiwaambia mashabiki ambao hawajui mpira hawawezi kuelewa. Tangia ameondoka Fiston Mayele kule ardhi hii ya Tanzania, ameenda Pyramids. Amekuwa mtawala wa mpira wa Afrika kwenye eneo la ushambuliaji.
Falme.
Jana yenyewe jana wamecheza mechi ya CAF Super Cup dhidi ya Berkane kati ya chuma.
Kaweka kangu.
Jana Pyramids wanachukua ubingwa wa CAF Super Cup.
Kabwe sahi.
Twende taratibu mdogo. Twende taratibu. Hii ni exclusive interview.
Sahi.
Utachagua mwenyewe kipi ukate, kipi uache mdogo wangu. Sijui umeelewa vizuri, nataka nikupeleke Yanga tatizo lao lipo wapi.
Sahi.
Sijui umeelewa vizuri eh? Fiston Kalala Mayele kaondoka, Young Africans wame struggle, Prince Dube amekuja anahangaika. Hata kufikia tu ule nusu ubora wa Fiston Kalala Mayele imekuwa ni ngumu.
Sahi.
Kaja Hafiz Konkoni, Joseph Guede na wote wamefeli. Hilo ni tatizo la kwanza. Tujiulize mimi na wewe sasa Singano. Mpaka hivi sasa kwenye eneo la ushambuliaji pengo la Fiston Kalala Mayele limezibwa?
Jibu ni hakuna.
Tatizo la kwanza hilo. Tatizo la pili limeanza kujitokeza kuanzia msimu jana baada ya kuondoka Stephane Aziz Ki kwenye kikosi cha Young Africans. Kitendo cha kuondoka Stephane Aziz Ki kwenye kikosi cha Young Africans, ambaye alikuwa anawapa kuanzia 15 plus goals, yani kuanzia goals 15 kwenda mbele, bado Young Africans wameshindwa kucreate ama kumpata kiungo fundi ambaye ana uwezo wa kufunga na kuassist kama Stephane Aziz Ki. Walifanikiwa walipoondoka Feisal Salum Feitoto Abdallah, ila baada ya kuondoka Stephane Aziz Ki, Young Africans inaonekana bado hawajapata hiyo replacement, ndio wako wanatafuta kuweza kufanya nini, kumpata huyo replacement sahihi. Kwa hiyo wanahitaji nini? Wanahitaji muda. Sikaondoka msimu uliopita tu hapa. Kwa hiyo wanahitaji nini? Wanahitaji muda. Hilo ni tatizo lingine. Na kuainisha hayo matatizo, eneo la ushambuliaji kuja kwenye eneo la attacking midfielder. Aziz Ki na aina ya viungo waliokuja mpaka hivi sasa inaonekana bado hawajafit. Wanahitaji muda Young Africans kuweza kuliziba hilo gap, si ndio?
Sahi. Sahi.
Kaondoka Khalid Aucho kwenye kikosi cha Young Africans. Kaondoka Khalid Aucho kwenye kikosi cha Young Africans, replacement yake ni Musa Balakonte. Je, Musa Balakonte amefikia matarajio ya viongozi wa Young Africans na mashabiki wa Young Africans kuziba gap la Khalid Aucho?
Jibu ni hakuna.
Kama jibu ni hakuna, Mwalimu Romain Folz ikabidi aumize kichwa kwenda kutafuta kiungo ambaye anaweza akakaa pale. Akaenda kumchukua nani?
Kaenda kumchukua Azizi Andambwile
Azizi Andambwile ambaye alikuwa anatakiwa aachwe na Young Africans, aachwe na yani ilionekana kabisa kwamba hana timu, alikuwa anatakiwa aachwe, lakini Azizi Andambwile ndo akaja kuwa replacement ya nani?
na Young Africans.
Ya Khalid Aucho kwenye kikosi cha Young Africans. Ina maana hili ni tatizo, sio tatizo?
Tatizo.
Je, Azizi Andambwile Amefikia uwezo tuseme hata nusu tu ya kile ambacho alichokuwa anakifanya Khalid Aucho? Tujiulize mimi na wewe, amefikia?
Jibu ni hakuna.
Jibu ni hakuna. Hilo ni tatizo. Eneo la ushambuliaji, attacking midfielder, kwenye eneo la kiungo cha ukabaji, kwa maana ya holding midfielder. Hapa ndo kwenye uti wa mgongo hapa. Nielewe vizuri, hapa ndo kwenye uti wa mgongo hapa. Young Africans bado hawajapata watu sahihi kwenye eneo hili. Lakini kama haitoshi, Young Africans hivi sasa ipo mikononi mwa Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua ni mchezaji mzuri sana, one of the best player ambaye pengine tumewahi kuwa naye katika nchi yetu ya Tanzania, ukimtoa Chama. Hivi sasa yeye ndo anaimbwa. Tuongee ukweli, Pacome Zouzoua ana hiyo consistency, yani ana huo mwendelezo wa kuibeba Yanga mabegani mwake?
Jibu ni hakuna.
Jibu ni hakuna. Sio vizuri.
Sahihi.
Kuna muda Aziz Ki alikuwa anaibeba Yanga mabegani mwake karibia mechi 4, 5 mpaka 6. Uongo kweli?
Sahihi.
Pacome Zouzoua ana uwezo wa kufanya hivyo kama starman wa timu? Jibu ni hakuna. Pacome Zouzoua ndio kaja kumreplace Chama. Ule ustar sasa wa kinchi yani. Kaja kumreplace nani? Chama. Chama kuna muda Simba ilikuwa ipo hoi karibia hata mechi 5 mpaka 6. Chama akatokea huko alipotoka akaibeba timu.
Kabeba timu.
Ila Pacome Zouzoua kuna mechi ambazo huwa ana moments nzuri zaidi. Na hususan zile mechi kubwa kubwa. Kuna muda Pacome anaichukua ile mechi inakuwa mabegani mwake. Lakini mechi nyingi ambazo anacheza Pacome Zouzoua, mimi na wewe ni mashahidi, kuna muda anacheza kawaida, yeye ndo anaikaba timu.
Nomo.
Bado hajafikia ile hadhi aliyokuwa nayo Stephane Aziz Ki kuibeba. Kwa hiyo kwa maana ya majukumu ya kuwa starman wa timu, Pacome Zouzoua inaonekana yanamuelemea.
Starman inamuelemea.
Yaani ile kuwa starman wa timu yani sasa, na ule ustarman wa kinchi kama aliokuwa nao labda Aziz Ki alivyokuwa anaimbwa, alivyokuwa nao Aziz Ki, lakini vile vile sio tu Aziz Ki aliyokuwa nao labda mtu kama Chama, umeelewa vizuri eh? Inaonekana unamuelemea Pacome Zouzoua. Bado jana kuna muda Young Africans walikuwa wanamuhitaji yani Pacome yani. Nakumbuka mechi ya Club Africain walikuwa wanamhitaji Aziz Ki alafu akaonyesha kweli. Kuna mechi nyingi tu ambazo tukiweza kuzirudia hapa tutaona Aziz Ki alivyokuwa anawabeba Young Africans.
Kabwe, nimekuelewa umezungumza kitu kizuri sana. Tuangalie takwimu za Romain Folz Young Africans. Namna ambavyo mechi alizocheza, ushindani, performance ya wachezaji. Kuna vitu viwili. Mashabiki walikuwa wanalaumu kwamba Yanga inashinda lakini performance hairidhishi. Wengi wanasema ukiwa maneno yanaanza kuwa mengi hatimaye anguko linaanza kukaribia, ndio hatimaye tumeliona. Ile performance ya Young Africans mbovu ndio hatimaye kimezalisha chote hiki kwenye performance ya Silver Strikers kwenye mchezo wa jana. Performance ya Young Africans ilionekana kuanguka na hatimaye imeonyesha sasa zaidi.
Performance ya Young Africans haiwezi kuwa wanavyotaka wao kama wasingempa muda wa kutosha Romain Folz. Sio vizuri?
Sahihi.
Kutokana na matatizo ambayo mimi nimeainisha hapa. Yaani Romain Folz peke yake sio tatizo. Ilibidi apate muda wa kukaa chini na kuweza kuunganisha sasa hivyo vipaji, kuweza kupata ubora wa hao wachezaji wapya ambao Young Africans wamewasajili, ambao wengine wanaonekana ni average, wachezaji wa kawaida. Kwa mfano mtu kama Dumbia ndo amekuja kumreplace Aziz Ki, inaonekana ni wa kawaida. Yaani hajaziba hilo gap. Mwalimu anahangaika sasa kupata huo ubora. Azizi Andambwile ndo kaja kumreplace nani? Khalid Aucho. Lakini kama haitoshi, Max Nzengeli anajitafuta, anarudisha ile fomu yake ili kuwa bora. Lakini bado. Sasa mwalimu kwenye uwanja wa mazoezi ndo anajaribu kuhangaika kutafuta hiyo form ya hao wachezaji. Lakini mwalimu pia huku ana inject mbinu zake kusoma tabia za wachezaji. Haiwezi kuwa usiku mmoja. Tuangalie Young Africans wameanza utangia mechi ya Rayon Sports.
Performance ilianza kuimbwa mbovu.
Sio vizuri eh? Ambayo ndio ilikuwa mechi ya kwanza kabisa. Mechi ya Rayon Sports. Young Africans walipoteza hawakupoteza?
Walishinda
Twende taratibu. Twende taratibu kaka. Twende.
taratibu.
Wakaja wakacheza mechi zingine hapa katikati mpaka mechi ya dabi ya Simba na Yanga. Walishinda hawakushinda?
Walishinda.
Young Africans wameanza ligi msimu huu. Wamesare mechi moja, Wameshinda mechi moja, si ndio? Mechi ya tatu ya kimashindano ni hii.
Dhidi ya Silver Strikers.
Yaani mpaka hivi sasa kwa maana ya watu ambao wanaanza kumhukumu mwalimu kutokana na kwamba alishinda akasare na kufungwa ni hii. Lakini ukitoa mechi zote mbili za Wiliete Sports zile za hatua ya awali zote alishinda, si ndio? Performance unaipima vipi? Kwanza unaangalia matokeo na timu inachezaje. Timu inachezaje? Ukianza kumhukumu mwalimu wakati kuna baadhi ya vitu vya kiufundi mpaka kwa wachezaji wako wenyewe bado havijakaa sawa, mimi sikuelewi. Yaani unampimaje mwalimu Romain Folz timu haichezi vizuri wakati kuna baadhi ya wachezaji unaona kabisa ni average, wachezaji wa kawaida. Yaani watu wanataka waione Young Africans ile iliyopita, wakati kuna baadhi ya wachezaji ambao wameingia hapa katikati ni average wa kawaida, bado wameshindwa kureplace zile nafasi za wale watu ambao walikuwa ni top player kwenye kikosi cha Young Africans kwa kiasi kikubwa. Unaitakaje hiyo Young Africans? So mwalimu inabidi akae chini sasa ndo atafute huo ufumbuzi aweze sasa kuipata Young Africans kuwa bora, kwa sababu Young Africans ilipo hivi sasa haipandi,
Bali
inashuka. Sio kwa sababu ya baadhi ya wachezaji kuondoka na baadhi ya wachezaji kushuka viwango. Young Africans inafanya nini? Inaporomoka. Mudathir Yahya ambaye alikuwa kwenye misimu kadhaa nyuma sio huyu ambaye tumemuona hivi sasa. Max Nzengeli pia fomu yake imefanya nini? Imeanza kudrop. Sijui unaelewa vizuri.
kuelewa.
Sasa Young Africans kama Max Nzengeli fomu yake ikiwa mbovu, Pacome Zouzoua akiwa hayupo katika kiwango kizuri, Young Africans ni mbovu. Huo ndio uhalisia.
Sahihi.
Pacome Zouzoua akiwa hayupo kwenye kiwango, Max Nzengeli fomu yake ikiwa imeshuka, Young Africans haina chochote kingine ambacho wanaweza kujivunia, kwa sababu hao ndio wachezaji ambao wana X factor. Sasa ili mwalimu aweze kupata hicho anachokitaka, aitengeneze Young Africans kuwa kama timu, inabidi apate muda. Haya, huo muda ambao amempa Romain Folz unatosha kuifanya Young Africans kuwa bora kitimu.
Tumezungumza kwa upana sana kuhusiana na Romain Folz kiufundi. Mchambuzi Hamis Kabwe amezungumza na hatimaye kwa namna ambavyo Young Africans amepoteza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Silver Strikers. Wachezaji wazuri ambao wameonyesha performance nzuri sana kwenye mchezo huo.
Na kingine cha mwisho, kama Young Africans wataendelea kuutawala mpira wa Tanzania, Simba na Azam FC watakuwa wanatukosea pakubwa wadau wa soka.
Sahihi.
Sio vizuri? Kama Young Africans itaendelea kuutawala mpira wa Tanzania kwa namna ambavyo wamekuwa wakibahatisha bahatisha kufanya maamuzi kwenye issue za kiufundi, Simba na Yanga watakuwa wanatukosea, Simba na Nandi na Azam watakuwa wanatukosea sana wadau wa mpira wa soka, wadau wa mpira wa miguu. Kwa nini? Kwa sababu Young Africans hivi sasa hakuna utulivu. Hakuna utulivu. Hakuna utulivu kwa maana ya kwamba kaka, kuanzia msimu uliopita mpaka msimu huu Young Africans inaenda kufundishwa na makocha watano. How come hii timu inaweza ikawa ina utawala mpira wa Tanzania? Yaani makocha watano wanabadilisha makocha tofauti tofauti. Yaani inakueje? Na ndio hapo mimi naanza kuamini kwamba ligi yetu sisi ni dhaifu sana. Young Africans wakiwa wanacheza kwenye ligi yetu inaonekana ni timu nzuri. Ila ikitoka ikienda kucheza kimataifa ndio kama vile Silver Strikers wanafanya nini?
Na hapo ndo tofauti wa Simba na Yanga unaonekana.
Wanawadhalilisha kabisa. Mimi nakwambia ukweli. Utofauti wa ligi yetu na kwenye kungamua mapungufu ya hizi timu kubwa na mashindano ya kimataifa ndio utauona hapa. Young Africans huyu huyu ambaye anatawala mpira wetu, kuna muda anaonekana ashikiki kwenye ligi yetu, lakini kuna madudu kibao ambayo yanafanyika kwenye klabu.
Na hapo natumai ni nini ambacho anamzidi Simba kimataifa? Simba anakutana na mechi ngumu za ligi kuu soka Tanzania bara, ama Simba anawini wapi ambapo Yanga anafeli?
Mimi naamini nje ya mpira wa miguu inawezekana mpira wetu ukawa una vitu vingine kabisa tofauti ambavyo vinafanya hivi vilabu vikubwa vinachukua ubingwa tofauti na mpira wa miguu.
Sahihi.
Sio umeelewa vizuri? Yaani mimi naamini hivyo. Kwa sababu kwenye engo ya kimpira wa miguu Young Africans mpaka hivi sasa wameshafeli kiufundi. Makocha watano kuanzia msimu uliopita mpaka hiki kitheluthi. Hii inakuonyesha jinsi gani ambavyo kwenye ligi za kiushindani huwezi kuiona Young Africans ikiweza kushine na kuweza kuzidi timu zingine. Kuna eneo tu lazima walipaswa kuonyesha kwamba kuna eneo mna mapungufu. Ndio jinsi ambavyo walivyofanya Silver Strikers. Na hata msimu uliopita walishia kwenye hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Walionyesha kwamba kuna sehemu kiufundi hampo sawa.
Ampo vizuri.
Lakini ligi yetu haikupi hiyo room ya kuadhibu hao wakubwa. Na ndio maana unaona sometimes Young Africans anaweza akashinda, hata ukisema bwana Young Africans unaona iko vizuri, watu wanaanza kulaumu, wanakutukana, wanasema wewe, lakini uhalisia ni kwamba ligi yetu inawezekana Simba, sio tu Simba, inawezekana Young Africans, kwa sababu Young Africans kwa utawala mpira wa Tanzania kwa miaka hii, inawezekana Young Africans nje ya vitu vya kiufundi, si mbona vizuri, akawa anachukua ubingwa tofauti na kile ambacho watu wanakifikiria. Yaani nje ya masuala ya kiufundi, nje ya Young Africans kuwa bora, nje ya Young Africans kuwa nini, inawezekana ubingwa wa Tanzania ukawa rahisi Young Africans kuuchukua na haya makombe mengine ya ndani kuliko chochote kile.
Na hapa ndo tunaweza kuwaelewa Simba kwamba wana target kimataifa.
Simba wana target kimataifa na wamekuwa wakifanya vizuri. Inawezekana ni kwa sababu mazingira ya ligi yetu mpaka kuna nguvu fulani utumie kubwa nje ya uwanja kuliko kimataifa, ambapo kuna muda mnachezeshwa fair, yani wewe uwezo wako ndio uamue. Si mnaona vizuri? Yaani ndani kuna uwezekano mkubwa kukawa hakuna fair, asilimia kubwa ubingwa wetu na baadhi ya makombe yanaamuliwa zaidi aidha na makosa ya waamuzi. Kama sio makosa ya waamuzi, basi inawezekana, kwa sababu sijathibitisha, masuala ya rushwa, si mnaona vizuri? Ama kuna njia zingine ambazo wanazotumia kuweza kupata ubingwa tofauti na kimataifa, ambapo sasa utaambiwa bwana, tuonyeshe ndani ya uwanja nini ambacho ulichokuwa nacho. Sasa hapo sasa kama ukiwa mjanja mjanja unaungaunga, ndio Silver Strikers wanakuonyesha mapungufu yao.
Tuweke nukta, tumezungumza mengi sana ya kimichezo kuhusiana na kocha Romain Folz. Hakika tutakuja kuzungumza mengi sana ya kimichezo. Mchambuzi Hamis Kabwe, mnyama leo zidi ya Nsingizini, dakika moja tu ya kiufundi.
Simba Sports Club endapo kama leo atafungwa na Nsingizini Hotspurs, atakuwa amewakosea sana Watanzania. Sana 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 sana. Young Africans ameenda kukutana na Silver Strikers, wa Malawi wanajua mpira. Ila wa Eswatini kaka ni timu ya kawaida mno. Si unaona vizuri? Ndio sasa hivi wanajipapatua na wenyewe kuonyesha kwamba kuna kitu wanakifanya. Lakini Simba wapo mbali sana sana dhidi ya Nsingizini Hotspurs. Nategemea nione vitu vingi vipya vya kiufundi kutoka kwa mwalimu Dimitar Pantev, hasa kwenye eneo la kuiunganisha timu. Nategemea nione Simba ikimtawala zaidi mpinzani hata kama ni ugenini. Lakini hata kama haikumtawala kiuchezaji, lakini kuweza kupata matokeo mazuri ambayo atafanya mechi ya hapa nyumbani kuwa rahisi. Nategemea hicho. Sitegemei kuona Simba Sports Club akifungwa na timu kutoka Eswatini au akipoteza mchezo au tuseme akitolewa na timu kutoka wapi? Kutoka Eswatini. Kwa namna ambavyo Simba wamekuwa bora hivi sasa, haswa kwenye eneo la usajili. Ujue hivi sasa Simba ndio wana safu ya ushambuliaji hatari zaidi Tanzania kuliko safu nyingine ya ushambuliaji. Wakina Jonathan Sowah, wakina Steve Desse Mukwala, wakina Suleiman Mwalimu. Njoo kwenye eneo la kiungo, wamesheheni wachezaji wengi sana ambao wana vipaji vikubwa sana. Wakina Yusuf Kagoma, wakina Morris Abraham, Simula vizuri, wakina Neo Maema na wachezaji wengi ambao kiuhalisia ukiwaweka kwenye daraja na timu kama vile Nsingizini Hotspurs ya kina Sizwe Nxumalo, bado huoni kama wakina Sizwe Nxumalo wanaweza wakamatch na ubora wa Simba Sports Club.
Mnyama na kila sababu ya kushinda leo.
Mnyama ana kila sababu ya kuweza kuibuka na ushindi mbele ya Nsingizini Hotspurs. Hayo mengine kama yakitokea ni mambo ya kimpira, na kama Simba wakikosea tutawaambia bwana, mmekosea hapa na mapungufu yenu yalikuwa hapa na hapa na hapa, na hii haikustahili.
Kuweke nukta tu kwa leo Kabwe, tumezungumza mengi. Shukrani sana ndugu yangu.
Nashukuru sana ndugu yangu.